Asante DJ. Assalamu alaikum. Mbona umetikie au mmemaindi? Jamani, habari za saizi. Tuna jambo dogo kutoka Simba Sports Club, kwa hiyo tukaomba kwa wenzetu bodi ya ligi tutumie nafasi hii na sisi kupenyeza ajenda yetu ambayo inahusiana na mchezo wa kesho. Kwetu sisi Simba utakuwa ni mchezo wetu wa mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani wa Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo huo kwa heshima yake tunauita Goodbye Home, ambapo baada ya hapa michezo yetu miwili ya mwisho tutakwenda kuimalizia nyanda za juu kusini kwa maana ya Mbeya pamoja na Songea. Kwa mchezo wetu wa kesho tumeandaa matukio ambayo yatakuwa ni maalum kwa ajili ya kuaga mashabiki wetu, lakini vile vile kuwashukuru mashabiki wetu ambao kwa msimu huu mzima wamekuwa nasi bega kwa bega. Wote mnafahamu ya kwamba msimu huu Simba hatukuwa vizuri sana, lakini mashabiki wetu wameendelea kutuunga mkono, wameendelea kutuamini. Tumepoteza kila kitu msimu huu kwa maana ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini bado mashabiki wetu wameendelea kutuunga mkono. Mechi ya juzi dhidi ya KMC walitaraji pengine mashabiki wangekuwa wachache uwanjani, lakini mashabiki walikuwa wengi kana kwamba tunawania ubingwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba bado wana mapenzi na timu yao na wameshakubali ya kwamba msimu huu tumepoteza, na hiyo ndio sifa kubwa ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, kwanza ukiachilia mbali na kwenda kulipiza kisasi, kwa sababu Mtibwa walitutia huzuni kwenye mechi ya kwao kule Manungu. Tukapata sare ambayo ilichangia kwa namna moja ama nyingine kutupotezea ubingwa wetu msimu huu. Kwa hiyo wamekuja nyumbani kwa Mkapa na kwenda kuwauliza ile sare waliipataje, kama ni matope yaliwasaidia pale Manungu ama ni ubora wao, itafahamika kesho. Kwenye mchezo wa kesho kutakuwa na matukio mawili makubwa. La kwanza litakuwa ni tukio la kumwaga mlinzi wetu wa kati, beki kisiki kuwahi kucheza Tanzania, Pascal Segawawa. Na tumetangaza rasmi kumaliza naye mkataba na atacheza mchezo wake wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho kwake ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama ambavyo ilikuwa kwa Rally Bwalya, tunaotumia mchezo huo kwa ajili ya kumwaga Pascal Wawa ambaye ametumikia Simba kwa misimu mitano na katika misimu minne tumepata ubingwa mtawalia. Katika misimu minne chini ya Pascal Sege Wawa tumecheza robo fainali tatu za michuano ya CAF. Kwa hiyo anastahili heshima kubwa na pongezi kubwa. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku maalum ya mashabiki wa Simba kumwaga Pascal Wawa, lakini vile vile Pascal Wawa kuwaaga mashabiki wa Simba baada ya miaka mitano ambayo amehudumu ndani ya klabu yetu. Lakini vile vile itakuwa ni tukio jingine maalum ambalo uongozi wa klabu ya Simba unawaaga mashabiki kwa sababu huu ni mchezo wa mwisho kwa hapa nyumbani, lakini vile vile kuwashukuru mashabiki kwa kuwa nasi bega kwa bega katika tukio hili la kuwaaga mashabiki na kuwashukuru. CEO bora kuwahi kutokea Tanzania Barbara Gonzalez kwa upande wa vilabu, sio kasema na Almas Kasongo, kwa upande wa vilabu atatembea jukwaani, majukwaa yote ambayo wanasimba atakuwa amekaa kwa ajili ya kuwashukuru na kuwaaga mashabiki wa Simba. Ataanzia kwenye tawi ambalo huwa linakaa opposite na uwanja, kwa maana tawi la mpira na maendeleo. Wale jamaa ambao huwa wanashangilia muda wote, tufungwe tushinde, wenyewe huwa wanashangilia. Atafika pale kwenye tawi la mpira na maendeleo, atawashukuru na kuwaambia asante. Akitoka hapo ataelekea kwenye eneo ambalo huwa anakaa wakali wa wekundu wa Terminal. Vile vile atakwenda kuwashukuru, atakwenda vile vile kuwashukuru Mpira Pesa. Zile pointi zote ambazo huwa vinakaa vigoma vya Simba, ndiko CEO atapita hapo kwa ajili ya kuwashukuru. Lakini vile vile atawashukuru wazee wa kumwaga maji ambao wanakaa pale VIPB pamoja na kapu la Magori. Lakini kwenye kila eneo ambalo kutakuwa na mashabiki wa Simba, basi CEO atapita kwa ajili ya kuwashukuru na kusema asante, na tukio la mwisho litakuwa ni CEO kukabidhi zawadi ya jezi ambayo imeandikwa asante wana Simba, na zawadi hiyo itakabidhiwa kwa shabiki ambaye uongozi utamchagua, na itakuwa ni kwa niaba ya mashabiki wote wa Simba ambao msimu huu wamekuwa nasi bega kwa bega. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba wa hapa Dar es Salaam na mikoa jirani, hii ni mechi ya aina yake, haijalishi tunatafuta nini kwenye hiyo mechi, lakini muhimu kwa sisi Simba ni kwamba tunatafuta furaha kwenye huo mchezo. Ni muhimu kupata ushindi. Kwa hiyo tuwaombe mashabiki wa Simba tuje kwa wingi uwanjani siku ya kesho, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuje tuyatimize haya matukio mawili ambayo tumeainisha, lakini kubwa kabisa ni kwa ajili ya kuagana. Baada ya hapa tunakwenda mikoani, na baada hapo ligi inasimama, kila mtu anakwenda kula maisha nyumbani kwake. Kwa hiyo tukutane, tuseme goodbye home. Ni hayo tu, asanteni.
Wa Simba Sports Club Ahmed Ally, umeeleweka vyema na wapenda soka wote Tanzania wamekusikia, wamekuelewa. Tumefikia tamati ya mkutano wetu huu wa waandishi wa habari. Naitwa Salma Seif, nikutakie mchana mwema, narudisha kijiti hiki kwa Timzo.
Shukrani sana Salma, shukrani sana Ahmed ambaye umeungana nasi. Naamini watu mtakuwa mtazamaji wetu umempata vyema, na wewe mwana Simba vaa uzi wako wa Simba, utakuwa nyumbani eh? Nyumbani ni nyekundu. Basi kwa ushauri basi piga ule mwekundu ili uweze kusherehesha shughuli yenu wana Simba. Sioni mtu mkubwa kama alivyosema kwa maana ya kwenye club, ili kuweza kutoa shukrani zake kwenu kama wana Simba na muweze kuagana hapa jijini Dar es Salaam na kuwatakia kila la heri basi mechi mbili zilizobaki huko mkoani. Lakini kubwa pia zaidi, wote walikuwa wanacheza ligi kwa ajili ya ubingwa. Basi ile ndoo kanda za kule, kwa maana ya kwamba Mbeya, Sokoine, wana Mbeya na wale wa karibu karibu.